Lazima ipambane.
Mpaka iratse.
Lazima ipambane.
Mpaka iratse.
Gani vice kae matungu ilete twe tu.
ODM Kakamega County, Vice Chairman wa
Tulikuwa na kura na His Excellency Fernandes Barasa aliweza kuwabwaka watu wengine ambao walikuwa. Jambo ambalo tunaomba tu ni moja, tunaomba tukuwe na unity, tunaomba tushirikiane, kwa sababu ndio chama kimove hatua fulani, lazima tukuwe na ushirikiano. So tunaomba sana kwa wale ambao sisemi walishindwa, lakini walipata kura kidogo, wakaweza kushirikiana na wale ambao na Fernandes Barasa ambaye ndio governor, na tena sio tu governor hivyo, yeye ndio chairman wa machairmans Kenya mzima. So tukaweza kushirikiana na yeye na tushikane ili tukaweze kubadilisha chama jinsi vile amekuwa akifanya, akifungulia maofisi kila mahali, akifanya ushirikiano wake. Tunaomba sana tuanze kuteremka mashinani sasa.
Wanajiita the G8. Tunajua you are on the way going to Fordkenya. Tafadhali mtoke kwa chama muende Fordkenya. Oparanya, kama wewe ndio una fund wale watu, waendelee kufund wale watu, muende nao wapi? Fordkenya. Hatutaki mwanze kutusumbua sumbua hapa. Mimi naongea hivi kama kijana ambaye nimesimama imara na tutazidi kusimama imara na chama cha ODM Kakamega County. Oparanya, hii chama ndio kimekufanya umekuwa jinsi ulivyo. Saa hii ulipata waziri kwa sababu ya hii chama. Yes. Mbona unakuja kwanza kuleta some divisions in the party? We are not going to allow and we are condemning that.
Kakamega County ina ofisi kila sub county, ambapo tangu tuanze maneno ya ODM sijawahi kuona kila sub county ikiwa na ofisi. Na kwa huu muda kidogo Barasa ameweka kila sub county ofisi. Hizo sub county offices zimekuwa beneficiaries kwa watu wa sub counties. Watoto wameajiriwa humo ndani, mama anaweza kufagia mahali na vitu vinaendelea. Wameajiri watu wengine every sub county. Wakati ule wameleta ofisi ambapo hatujawahi kuona.